Inakuwa unyama. Lakini ishu moja ambayo tuko nayo pia nyingine ambayo naweza tufahamu pia na mashabiki wajue, tumekuwa tukizungumza hii kazi mbaya, tumekuwa tukizungumza hii kazi ya moto, tumekuwa tukizungumza kwamba msanii fulani hivi nyimbo zake huwa anatoa ni za moto zote yani. Sasa tukizungumzia tukiwa studio, jukumu la kutufanya sisi mashabiki tupate kazi ambayo ni bora zaidi, tuseme kazi ni nzuri, ni la msanii mwenyewe ubunifu wake au la producer?
Ndio. Hapo kuna uandaji wa mziki, producer ndo anahusika.
Producer, eh?
Producer ndo anahusika kwa sababu ukiangalia hata nyumbani huwezi kusikia chakula kitamu endapo kibichi. Ila kikipikwa ndo utajua kwamba ni kitamu.
Sawa.
Kwa hiyo mtu anayeandaa kazi nzuri, kazi kali na kumpa ushawishi msanii ni producer.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kutengeneza biti kali, kutengeneza biti kali na msanii naye atatoa vitu vikali.
Sasa jukumu la producer kwenye kutengeneza mziki mzuri iko wapi? Au namna fulani unapokuwa unatengeneza biti, sio biti tu, pamoja na vitu vingine kwa msanii, labda unamwelekeza nini na nini jinsi ya kufanya.
Hiyo inatokea, unakuta umetengeneza biti kali alafu msanii anazingua. Unakuta labda kuna vipande ambavyo anashindwa kuimba.
Ndio.
Kaandika nyimbo yeye mwenyewe lakini unakuta kuna vipande vingine anashindwa kuviimba.
Anashindwa kuviimba.
Anashindwa kuviimba. Sasa anakuwa anazingua yeye mwenyewe. Kwa hiyo mnafanya kitu ambacho kiko ndani sasa ya nili ya mambo ya mziki.
Sawa.
Unaweza ukamwambia bwana, sasa sikia, kwa sababu wewe umeshindwa hapa, ngoja nikutafutie mimi mtu aje akurekebisha hapa, yani kwamba amsaidie kuingiza vocal. Ndio mara nyingi watu wanafanya hivyo.
Sawa. Hapa nimeipata vizuri sana. Kwa jukumu la producer ni kututengenezea mziki mzuri. Sasa mkisikia ngoma kali imetoka, basi kuna namna fulani producer amefanya. Si ndio hivyo? Sawa, turudi kwenye issue moja ambayo pia inasema hivi, ukiwa studioni, msanii akiwa anaingia kuja kufanya kazi for the first time ndio huko studio,
Ndio. Ndio.
Unamtambuaje kwamba huyu ni msanii, huyu mzugaji, huyu ni msanii, alafu hapa kuna kipaji, hakuna kipaji, na hupendi vitu gani kwa wasanii akiwa anakuja studio?
Ndio. Ndio. Ambacho sipendi cha kwanza, msanii anapokuja studio, unakuta anakuja studio anakwambia bwana, bwana mimi na ngoma yangu hapa, nataka tufanye kitu kwa sababu nimekuona ndugu yangu, nimekusikia unafanya kazi kali, nataka tufanye kazi. Sasa unakuta mtu umefanya naye kazi labda leo, mmeanzisha project mpya leo, ndio, alafu anapotea.
Ndio.
Sijajua si anaenda wapi, anapotea. Unaweza kukuta anapotea miezi hata 7 au mingapi. Sasa akija akirudi, formula lazima itabadilika.
Ndio.
Formula lazima itabadilika.
Sawa.
Kwa sababu vibe ambayo ilikuwepo ile siku ambayo mliotengeneza, kwa sababu wewe ukategemea kwamba atapotoka hapa siku ngapi, siku mbili tatu, siku ngapi atarudi kuja kumalizia. Anakata, anaondoka. Kwa hiyo unabaki unamsikilizia bwana, vipi mzee?
Ndio.
Mbona utokee sikuoni? Tuje tumalizie mzigo huu. Anakwambia, moja mbili tatu. Sasa anakuwa mzugaji. Umeona?
Sawa.
Kingine, msanii anapokuja studio, kuna vitu ambavyo producer mwenyewe au mimi kama producer naangalia.
Ndio.
Kwa sababu taangalia kwanza anaimba nini cha kwanza, si ndio?
Sawa.
Kuhusu melody si nini, ni kumtengeneza pale pale, ila unaangalia kwamba kitu anachokuja kukiimba studio ni kitu gani. Huenda anakuja kuimba labda vitu ambavyo havieleweki, unakuta unajishusha wewe mwenyewe producer uliotengeneza.
Ndio.
Kwa mfano huwezi ukaenda kwa Stukizi afu ukaenda kutengeneza kazi kwake, unaenda kuimba kwamba maharage imeungua si nini na nini, unakuwa unachoma. Kwa hiyo utamshusha brand ile jamaa, unakuwa unachoma, umeona?
Kama anakuwa anachoma hivi. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ukija studio njoo umeandaa kazi kali, producer anaposikia kazi yako atakupigia beat kali na mtajikuta mnafanya kitu kikubwa sana. Mkitengeneza kazi kali na pia inaenda sana.
Oye, sawa. Katika safari yako ya kuwa producer, tukiachana na Hunter, sawa, Hunter mwenyewe kwa Harmonize Blaza sasa, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio.
Kukusifia kwamba mdogo wangu umefanya kitu kikubwa sana.
Ndio.
Kuna watu wengine washikaji zako wa karibu walishawahi kusikia kazi zako, biti zako, akasema aisee, mwanangu umeua sana kwenye beat.
Wapo wengi sana.